Mkubwa, hebu nipeleke kituo cha mafuta hapo mara moja.
Hey.
Gari langu limeishiwa mafuta hadi limezimika yani.
Vipi bwana Ngedere? Mimi nilisikia siku hizi unafanya mishemishe mjini. Umerudi lini tena huku? Be.
We acha tu. Maisha ni mikakati. Sasa mikakati ya mwanzo haikuwa safi, yani ndo najipanga.
Haya, panda basi twende.
Karibu ndugu msikilizaji katika kipindi chako kipendacho cha Faida Bila Hasara. Leo hii mtajua mengi na kufahamu umuhimu wa hisabati ili upate faida ya kila kitu katika mipango yako. Kwanza tupate wimbo kisha tutaendelea.
Ukitaka pesa, jua kutafuta. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara.
Hii ni biashara, hakuna kulala. Kabla hujapanga bei, epuka hasara. Kaa chini ufikiri tena mara mbili mbili, gharama kuitambua, shingapi ulinunua, shingapi utauza. Hakuna kupuuza biashara, ushindani utakuja kuburuzwa. Oho, ni kweli nakwambia, sina haja kurudia, nadhani ushanisikia. Is it clear? Penye nia pana njia, piga hela wewe. Hebu acha kulala, changamka wewe. Hebu epuka hasara, na huu ni ushauri tu, ijue biashara, ijue ndugu yangu, acha kulalalala. Ukikosa mikakati utapata hasara, utasema una bahati, kumbe mama hukuzijua hisabati.
Ukitaka pesa, jua kutafuta. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara.
Hii idhaa gani kaka? Ina maneno mazuri sana.
Hii inaitwa Radio Mikuge.
Walai ningeijua mapema idhaa hii, ningekuwa milionea.
Bwana Ngedere vipi? Inaonekana umeguswa sana na huu wimbo.
Sana sana.
Usikonde basi ndugu yangu. Gari lako sina radio.
Ya, gari la mjanja lile. Nitakosaje redio? Huo mziki mule.
Sasa wewe ukitaka kuelewa zaidi mambo ya maendeleo, wewe fungulia idhaa ya Mikuge.
Inapatikana namba zipi hizo?
102.5 FM. Hapa kaka, ukiwa mjanja lazima utoke. Hii idhaa mara zote mimi naisikiliza, inaelimisha kuhusu mambo ya biashara. Changamkia elimu hiyo, inapatikana bure.
Yeba, limewaka. Hey, hey. 102.5. Sasa mbona sioni hiyo 102.5 FM humu?
Ngedere.
Aha, rafiki zangu, yaani kama bahati, mlijuaje niko huku nkaja?
Ngedere unanichekesha.
Si tuna mambo yetu, afu wewe unafikiri tumekufuata wewe?
Sisi tunaenda zetu kucheza mpira. Tena usitucheleweshe. Kibena hebu tuwahi. Kina Koba wasije sema tunaogopa bure.
Kibena, subirini kwanza mnisaidie kitu.
Nini tena Ngedere? Gari bovu nini? Unataka tusukume?
Hapana. Ila naomba unisaidie kutafuta idhaa fulani ya redio katika gari langu. Mimi nimeshindwa.
Ah, unatuchelewesha lakini.
Hamna shida. Nitawaisha na gari langu Hilo tu.
haraka. Ye, msijali.
Haya, sema nini kimekushinda?
Kuna idhaa moja inaelimisha sana mambo ya biashara. Sasa nimeambiwa inapatikana 102.5 FM. Inaitwa Redio Mikugi. Sasa nimekuja kujaribu katika redio yangu hii, nakuta mtindo ulioandikwa ni tofauti. Hapo ndo akanichanganya kabisa. Njoeni muone wenyewe. 102.5 haipo.
Nimeshagundua. Unajua nini Kiduchu? Ngedere hajui desimali na ndio maana ameshindwa kugundua kabisa kama namba aliyotajiwa ipo katika redio.
Aha.
Ah, Kibena, sikiliza. Mimi sitaki hiyo idhaa yenu ya desimali. Mimi nataka idhaa ile ile 102.5 FM. Au nyinyi mmeshindwa?
Sikiliza Ngedere, ili usitusumbue tena siku nyingine, ngoja tukuelekeze kitu.
Mwambie Fasta Kibena tukacheze mpira.
Wewe unakumbuka kuhusu sehemu?
Ya, nakumbuka.
Sasa kama unakumbuka, leo nataka nikwambie kwamba kuna mtindo mwingine wa kuandika namba, na mtindo huu unaitwa desimali. Katika desimali tunaandika namba, nukta, namba. Hii ina maana kwamba namba kabla ya nukta ni kitu kamili, na hizi namba baada ya nukta ni kitu hakijatimia kuwa kamili, kama sehemu. Umeelewa eh?
Yaani kwa kifupi Ngedere, ile idhaa 102.5 uliyokuwa unatafuta katika redio yako imeandikwa 102.5. Yaani hizi ni namba zilizoandikwa katika mtindo tofauti, lakini zina maana hii moja.
Umeelewa sasa Ngedere?
Si nimeshamuelewesha? Twende tuwai bwana.
Ngoja kiduchu, sijaelewa vizuri.
Tumpe basi maujanja kabisa ili siku nyingine asipate shida ndogo ndogo kama hizi zikamshinda tena. Sawa Kiduchu?
Ah, haya.
Hapa kati ya 102 na 103 kuna vipande 10. Sawa? Kwa kutumia desimali tunaweza kuandika hivi: 1 ya 10, 2 ya 10, 3 ya 10. Endelea kuangalia mwenyewe, si unaona? Kwa kutumia desimali tunaweza kuandika hivi: namba ya kwanza baada ya nukta ni asili ya 10. Yaani hiyo namba 0.3 ni sawasawa na 3 ya 10.
Sasa Ngedere, hebu tuambie hiyo desimali nyingine 0.5 ni nini kwa sehemu?
5 ya 10. Nimepatia eh?
Malizia hiyo 5 ya 10 ni sawa na nini?
Aha, ni sawa sawa na nusu.
Hapo sawa sawa.
Hisabati ni rahisi.
Kila kitu kina asili, kila kitu kina asili. Ah, sehemu kuwa desimali. Ah, sehemu kuwa desimali.
Mimi nakwambia mwaka huu hesabu mtaziweza. Hisabati kila mtu ataziweza. Hizi hesabu za
Akili ni mali, ukielewa utafurahi. Akili ni mali, ukielewa utafurahi. Ah, desimali ni rahisi. Ah, desimali ni rahisi. Namba kabla ya nukta hiyo ni kamili. Namba kabla ya nukta hiyo ni kamili. Hakika nakwambia, nasema hiyo namba nzima. Hakika nakwambia, nasema hiyo namba nzima. Kila kitu kina asili.
100. Ah, namba nukta namba ndio mtindo wa desimali. Umeona eh? Namba ya kwanza baada ya nukta hiyo iko 10%. Namba ya pili baada ya nukta iko 100%. Mimi nakwambia mwaka huu.
Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
Waambie,
Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
wafundishe,
Asili yake ni 1000 nakwambia. Asili yake ni 1000 nakwambia. Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
waambie
Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
hala hala
Asili yake ni 1000 nakwambia. Asili yake ni 1000 nakwambia. Kila kitu kina asili.
desimali.
Kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali. Sehemu kuwa desimali. Kila kitu kina asili.
Hamlijui hilo?
Kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali.
Kweli.
Sehemu kuwa desimali.
Hala hala.
5, 6, 7, 8.
Nani mshindi hapo?
Hakuna mshindi hapa, matokeo yote yanafanana tu.
Angalia, Kibena na Koba wote wamepata 8. Baraka amepata 5 na mimi nimepata 6. Unajua nini? Tunahitaji awamu nyingine ili kupata mshindi.
Mshindi nimeshafika sasa. Hamhitaji awamu nyingine. Subiri mimi niruke muone. Nitawashinda wote. Chezea mimi wewe.
1, 2, 3, 4, 5, 24, 25, 26.
Afadhali amekosea.
Lakini mmeamini eh? Bingwa wenu nimefika. Nimepiga ngapi jumla?
26.
Mimi bingwa, bingwa wenu. Ai, mimi bingwa, wewe bingwa wenu. Ai!
Huyu naye sifa.
Bingwa gani?
Anajidai, mchezo wenyewe hata hujaisha. Anajidai tu.
Bingwa gani kwanza? Bingwa gani?
Huyu bwana sifa.
Anajidai.
Sasa sikilizeni. Huyu Ngedere huyu ametushinda kwa mmoja mmoja.
Ndiyo.
Lakini tukishindana naye kama timu lazima tutamshinda.
Kweli bwana.
Wewe angalia pointi zetu pale. Tukijumlisha pointi zetu lazima tunamshinda.
Kweli.
Kweli kabisa.
Wewe angalia 8 jumlisha 5
Ni 13.
13 jumlisha 6 19 jumlisha 8,
19. Ni 27. Alafu na Ngedere amepata 26 tu. Unaona eh? Kwa pamoja tunaweza kumshinda.
Yaani lazima.
Kibena umepata 8. Na Koba umepata 8 pia. Mkiruka pamoja nyinyi wawili mara 8 itakuwa 16. Sijui mmenielewa.
Ndio.
Mbona sijakuelewa vizuri hapo kiduchu?
Hawa si wawili. Wakiruka mara 8 kwa pamoja unafanya 2 mara 8. Yaani hizi 2 uzichukue mara 8. Hii ndiyo maana ya 2 mara 8.
Aha, nimeelewa. Ukichukua 2 mara 8 utapata 16.
Hapo tutakuwa bado hatuwezi kumshinda.
Labda mimi naona sisi wote hapa tukiruka kwa pamoja tutamshinda.
Kweli eh?
Lakini wakina nani watatushikia kamba?
Ah, hiyo sio tatizo. Ngoja niwaite rafiki zangu watushikie.
Tumesikia umetuita Kibena. Haya, tueleze tumekuja.
Asanteni sana kwa kuja. Yaani nyinyi ni wema. Kila siku mnanisikiliza. Sasa sikiliza. Leo tunaomba mtusaidie kushika kamba. Tunataka kushindana tena na Ngedere.
Huyu Ngedere.
Mara ya kwanza alitushinda. Si unamwona anavyoshangilia eh? Hadi sasa bado anafurahia, anajifanya yeye ndio bingwa. Hajui kama tutamshinda. Hey, atanuna muda si mrefu.
Hilo tu tutawasaidia.
Vipi?
Njoo.
Vipi? Mnataka turuke tena? Hamniwezi jamani.
Utaona.
Yaani kama nafanya mazoezi yani.
Haya, utaona.
Ngedere, anza kuruka wewe sasa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 25, 26, 27, 28.
Mi mshindi bwana.
Ngedere, wewe ulisema unaweza kutushinda sisi wote. Sasa angalia, sisi wote tukiruka kwa pamoja na tutakushinda.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aya!
Saba tu. Mmeshindwa, si mnaona wenyewe?
Ngedere, kuwa mpole wewe. Yaani unashangilia mapema. Tukokotoe kwanza.
Sisi tupo wanne hapa na kila mmoja ameruka mara 7. Kwa jumla tumeruka 4 mara 7. Unajua ni ngapi hiyo?
4 mara 7? Mi sijui bwana.
Sikiliza. 4 mara 7 maana yake tunachukua hii 4 mara 7. Ehe, ambayo ni
4 jumlisha 4 ni 8.
Sawa sawa.
Halafu naendelea kujumlisha. 12, 16, 20.
Sawa, 24, 28.
Tumepata 28 sasa na Ngedere yani.
Da, nyinyi wajanja. I say, noma. Mmetumia hisabati kushinda eh? Haya bwana. Kweli akili ni nywele.
Lefti? Kwani wewe ni nani? Ila hii sufuria nayo nzito, au bora nipande lifti nini? Haya sawa, twende. Pilau yangu jamani.
Ha? Wengi zaidi. Wengi zaidi.
Anakaribia, naona ataweza sasa. Uh-oh. Ah, hatuwezi kumpoteza mara mbili kwa siku moja.
Kibena, Kiduchu, Amani, jamani mko wapi? Saweni tu, hamna shida, msijali hata kidogo. Mi si Ngedere tu, peke yangu juu angani.
Ngedere, tusingeweza kukuacha. Tunaweza kusaidiana na kulindana.
Ila kweli sijui hata kwa nini nilikuwa na wasiwasi, ila leo imekuwa siku ndefu kweli. Natamani tu kurudi Kokotoa.
Tupo pamoja Ngedere, na sisi tunataka kurudi pia.
Bado sijamaliza kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa.
Lakini tutarudi vipi sasa?
Tunaweza kutumia hizi roketi. Inabidi tuelekee huku chini. He, mimi nilijua Afrika ipo hapo hapo tu, ila sasa sioni.
Jamani, tutabaki hapa milele. Sasa mimi nitaendeleaje kuishi hapa bila pilau na ndizi zangu ninavyozipendaga? Ah, nyinyi jamani.
Tulia Ngedere. Inaonekana dunia inajizungusha.
Ona, Afrika inakuja sasa. Tukisubiri kidogo tu nadhani itakuwa mbele yetu.
Oh, naiona sasa. Nafikiri asubuhi inaanza Afrika.
Asubuhi! Jamani, siku yangu! Tumekosa siku yangu ya kuzaliwa.
Usijali Kiduchu, tutasherehekea siku ya kuzaliwa kwako tukirudi tu duniani.
Hujanielewa. Sisi tuko huku angani wakati dunia inalizunguka jua. Yaani nimekosa kukamilisha safari yangu ya 12 ya kulizunguka jua. Sasa itabidi nisubiri mwaka mwingine upite kumaliza mzunguko na kukamilisha birthday yangu.
Labda huhitaji kusubiri. Ona hapo chini. Hapo ndipo tulipokuta shimo na ngedere. Na sasa tupo hapa. Mmeona sasa? Sisi wenyewe tunazunguka mwezi.
Ndiyo. He, kweli nilisahau. Na
Dunia, dunia, dunia inajizungusha.
Mara moja kila siku, mara moja kila siku,
Mwezi, mwezi unaizunguka dunia.
mara moja kila mwezi, mara moja kila mwezi,
Dunia, dunia inalizunguka jua pia.
mara moja kila mwaka, mara moja kila mwaka,
Mizunguko hiyo imeendelea hivyo.
Kwa miaka bilioni 4.6, yeah.
Mwezi, mwezi uko juu angani, unaizunguka dunia. Tunaona unatoa mwanga, unaakisi miale ya jua. Dunia, dunia, nyumbani kwa binadamu, inajizungusha kila siku. Dunia, dunia, dunia inajizungusha.
mara moja kila siku, mara moja kila siku,
Mwezi, mwezi unaizunguka dunia.
mara moja kila mwezi, mara moja kila mwezi,
Dunia, dunia inalizunguka jua pia.
mara moja kila mwaka, mara moja kila mwaka,
Mizunguko hiyo imeendelea hivyo.
Kwa miaka bilioni 4.6, yeah.
Pia dunia inalizunguka jua, jua asili ya mwanga. Jua, jua katikati ya kila kitu, linatupa mwanga kila siku. Sayari zote zinalizunguka wakati wote tena na tena.
Kila siku ya kuzaliwa umemaliza mzunguko mwingine kulizunguka jua.
Dunia, dunia, dunia inajizungusha.
mara moja kila siku, mara moja kila siku,
Mwezi, mwezi unaizunguka dunia.
mara moja kila mwezi, mara moja kila mwezi,
Dunia, dunia inalizunguka jua pia.
mara moja kila mwaka, mara moja kila mwaka.
Mizunguko hiyo imeendelea hivyo.
Kwa miaka bilioni 4.6, yeah.
Dunia, dunia, dunia inajizungusha.
Naona Afrika. Ni muda wa kurudi nyumbani.
Ehe, mlienda wapi?
Pilau kwanza, maongezi baadaye. He, jamani mna nguvu.
Ona tu misuli yangu.
Ujue yani bora hata ningeomba nyie mnisaidie kuibeba badala ya kupanda lift ya wale wageni wa angani.
Kwa hiyo alipata lifti kutoka kwao? Ngedere jamani. Sisi tulijua umetekwa.
Wangeweza kukudhuru, lakini kwa bahati nzuri walitaka ucheze tu na watoto wao.
Unajua, usikubali kupewa lifti na watu usiowajua, Ngedere.
Ndiyo, kama ni mgeni kutoka angani au hapa duniani. Kama humjui, huwezi jua kama ni salama au hatari.
Kama mtu usiyemjua anakuuliza unataka lifti, sema hapana tu.
Na kama unahitaji msaada, tuwaite rafiki zako wenye nguvu nyingi sana.